Online TV.
Bado hali si shwari ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo hiyo jana baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA walitoa taarifa yao kwa umma wakiwakataza na kuwapiga marufuku wabunge 19 wa CHADEMA wakiongozwa na Halima Mdee kuto kutumia nembo za chama pamoja na marufuku mengine mengi waliopigwa. Hii leo Halima James Mdee aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa CHADEMA BAWACHA kabla ya kufukuzwa amejibu taarifa hiyo kwa kufafanua mambo kadhaa. Halima Mdee amekanusha kuhusu taarifa hiyo na kuwataka wanawake wa BAWACHA kujikita kwenye kujenga chama na kuachana na majungu. Mimi kwa sasa nashughulika na rufaa ya baraza kuu. Hizi habari za kuokoteza sina muda wa kuzifanyia kazi. Hii ni habari ya uzushi. Sisi tumeheshimu uamuzi wa chama, tuko kwenye muda wa rufaa. Kama nikitaka kufanya shughuli za kijamii sishindwi. Na washauri viongozi wa BAWACHA waliobaki wakijenge chama na baraza ambalo sisi tumepambana kujijenga mpaka limepata heshima, waachane na Mdee. Halima Mdee anasema. Halima anasema maelezo ya chama yalikuwa wazi kwamba wao wasifanye shughuli za chama na yeye kwa sasa si mwenyekiti bali ni mwananchi wa kawaida. Kuhusu muda wa rufaa anasema bado tuko ndani ya muda wa rufaa. Katiba ya CHADEMA inasema siku 30 baada ya kupata rufaa ya maandishi. Tulipata taarifa Novemba 30, ifikapo Disemba 29 ndio mwisho, ndipo mtuulize, anasema Halima. Sasa ukumbuke kwamba jana CHADEMA walitoa taarifa yao kupitia kwa mwenyekiti BAWACHA Zanzibar anaitwa Sharifa Selemani. Alisema wabunge hao 19 wamewapigia simu wanachama baraza hilo wakiwashawishi kushiriki kwenye kongamano hilo ambalo halikuweka wazi litafanyika lini. Kwa hivyo alisema chama chake hakijaandaa kongamano la wanawake, ila Mdee na wenzake wanataka kuwashawishi wanachama wa hasa wanawake wa CHADEMA kushiriki, ikiwa ni kutafuta jukwaa la kuonyesha kuwa wanaungwa mkono. Ninakusomea taarifa hii kama ambavyo imesambazwa kwa vyombo vya habari. Taarifa kwa umma. Baraza la wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA Taifa kupitia mifumo yake limepata taarifa kuwa watu 19 waliofukuzwa wanachama wa chama chetu kwa makosa ya uasi, usaliti na hujuma dhidi ya chama na Watanzania wapenda demokrasia kwa ujumla wanapanga mikakati yenye lengo la kutaka kujitafutia uhalali kutokana na haramu walioifanya. Taarifa hizi ambazo tumezithibitisha baada ya kuzifuatilia kwa siku kadhaa sasa zinaonyesha kuwa watu hawa 19 wanashirikiana na mamlaka zilizo chini ya watesi wetu zinazoendelea kuwalinda kuandaa kitu kinachoitwa kongamano la wanawake. Watu hao ambao sasa ni si viongozi wala si wanachama wa CHADEMA tangu Novemba 27 mwaka huu walivuliwa nafasi zao na kufukuzwa wanachama kwa kushiriki haramu. Wanatumia nembo na jina la CHADEMA kuwahadaa na kuwagharibu baadhi ya viongozi na akina mama wa BAWACHA kwa fedha na ahadi za mitaji ya biashara na mafunzo ili wafike Dar es Salaam kwenye mkusanyiko wanaoandaa kwa jina la kongamano la wanawake wa CHADEMA. Katika hatua hii ya awali tunawapongeza akina mama wote na viongozi wa BAWACHA waliokataa hadaa na hongo walizopewa na kuahidiwa baada ya kupigiwa simu. Tunatambua wapo wanawake ambao wamewajibu pasipo shaka na kuambia wazi kwa hao watu 19 kuwa hawana tena mamlaka ya kuwaita kwa jambo lolote linalohusu CHADEMA na hawana tena hadhi ya kushirikiana na wanachadema katika masuala yanayohusu CHADEMA kwa sababu si wanachama wa chama hiki tena wala baraza letu. Mbali ya kuendelea kufuatilia nyendo za watu hao 19 na kuzichukulia hatua za haraka kuzuia matumizi mabaya ya nembo za BAWACHA na CHADEMA yakiwa ni mwendelezo wa uhalifu dhidi ya taratibu za kisheria zinazohusu chama na nchi yetu kwa ujumla, BAWACHA linatoa wito kwa viongozi wa baraza katika ngazi mbalimbali, mikoa, wilaya, majimbo na kata kwamba: moja, BAWACHA wala CHADEMA haijaandaa kongamano lolote la wanawake. Mbili, kitu hicho ambacho baadhi yao wamepigiwa simu na kupewa ahadi za hongo kinaandaliwa na watu hao 19 kwa kushirikiana na watesi wetu ili kutafuta jukwaa la kutafuta kuhalalisha haramu walioifanya na kushiriki, wakitaka kuonesha kuwa Wanawake wa CHADEMA wanawaunga mkono. Tatu, tuendelee kuwataka wanawake wote wa BAWACHA na CHADEMA kwa ujumla, wakati tukiendelea kujipanga kwa ajili ya kutekeleza maazimio ya kamati kuu, ikiwa ni pamoja na kuziba nafasi za waliofukuzwa, tuzidi kuwa imara kwa kama jadi yetu kwa kusimama na chama chetu, pia kufahamishana kwa uamuzi wa kuwafukuza wanachama watu hao 19, Halima Mdee na wenzake 18 unaendelea kutamalaki kutekelezwa na haujabadilika. Nne, mwanachama au kiongozi yoyote atakayeshiriki ama kushirikiana na watu hao 19 katika mienendo hiyo hiyo wanaendelea kufanya kuendelea kuhujumu CHADEMA kwa msaada wa watesi wetu, atambue atakuwa anakiuka taratibu na maamuzi ya chama na atachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa katiba ya chama na mwongozo wa BAWACHA. Hii taarifa ilitolewa jana tarehe 16 Disemba na Sharifa Suleimani, makamu mwenyekiti wa BAWACHA Zanzibar, na ndiyo ambayo Halima Mdee ameamua kuijibu mapema hii leo. Na anasema kwamba kwa sasa hivi anashughulika na rufaa za baraza na hizo habari zinazo za kuokoteza sasa hivi bana hana muda nazo, au sio? Na zaidi anasema kama akitaka kufanya shughuli zozote za kijamii hashindwi kufanya, na anawashauri viongozi hao wa BAWACHA waliobaki wajenge baraza na si kama ambavyo wao Halima na wenzake walipambana na kukipatia CHADEMA heshima kubwa ambayo wanayo. Sasa fahamu kwamba mpaka sasa hivi Halima Mdee na wenzake hawajapeleka rufaa, lakini wanazo siku mpaka kufikia Disemba 29 ndio mwisho wa rufaa yao, na yako mengi yanayozungumzwa ndani ya CHADEMA na hata nje ya CHADEMA.
Ya kwanza niseme kwamba swala la waliokuwa wanachama wetu 19, nasema waliokuwa kwa sababu sisi tumeshawafukuza. Mpira huko kwao, wao ndio walisema kwamba wanakata rufaa, wataenda kukata rufaa. Kwa hiyo mpaka sasa chama kinasubiri, kwa sababu katiba yetu imewapa fursa ya kukata rufaa na wana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 tangu siku ya uamuzi. Uamuzi ulifanyika tarehe 27, wakajulishwa rasmi kwa maandishi tarehe 29 kuhusu uamuzi wa kamati kuu kwa barua, na walikiri kupokea barua zote hizo. Kwa hiyo mpaka tarehe 27 mwezi huu wa Disemba ndio utakuwa mwisho wa wao kuweza kukata rufaa. Kwa hiyo kwa sasa hawajaleta rufaa hata mmoja. Tunasubiri, inawezekana labda wanaandaa rufaa zao, inawezekana wana michakato ya kuandaa rufaa zao, hatujui. Kwa hiyo swala la rufaa mpaka sasa liko hivyo. Na sisi kama chama tulishamalizana nao mpaka hapo watakapo ama wakate rufaa au watumie kifungu kingine cha katiba, kwa sababu katiba yetu imewapa nafasi, kanuni ya 6.55 ambayo inawapa haki. Inasema mwanachama aliyefukuzwa na ngazi hiyo anaweza akaomba kwa maandishi kurejea kupitia ngazi iliyomfukuza akieleza sababu za kutaka kurejea. Kwa hiyo wanaweza wakaamua wasipite ruti ya katiba, ya ruti ya rufaa, wakatumia kanuni kifungu cha 6.5.5 wakaomba kwa maandishi kamati kuu iliyowafukuza iwarejeshe, lakini wataeleza sababu na hatimaye kama maombi yake yatachunguzwa kwenye ngazi hiyo na kutolewa maamuzi na vikao vya ngazi inayofuata. Kwa kamati kuu itachunguza hayo maombi, walishirikije, labda itataka kuwahoji na vinginevyo. Kwa hiyo wana mlango mwingine wa kifungu cha 6.5.5 cha kuomba kwa maandishi kurejea bila kufuata mlolongo wa rufaa. Kufuata mlolongo wa rufaa ni haki yao, lakini pia kifungu cha 6.5.5 kinawapa mlango mwingine wa kuiomba kamati kuu kwa maandishi. Kwa hiyo kama kweli wanasema bado wanapenda chama, wangetumia mlango huo. Ni mlango mwingine ambao uko kwa mujibu wa katiba yetu na sio lazima iwe rufaa. Swala la pili kuhusu kwamba tulisema kamati kuu iliazimia kwamba wanasheria wetu waende mahakamani. Ni kweli, na tunachokwenda mahakamani sio kuhusu waliokuwa wanachama 19. Kinachotupeleka mahakamani, tunachunguza jinai iliyofanyika, kwa sababu katibu mkuu wa chama hakuwasilisha barua yenye orodha ya majina kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakujaza fomu namba 8D kwa mujibu wa sheria ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tumeshaiandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katibu mkuu aliwaandikia barua tangu tarehe 26, wakaipokea tarehe 29, akiwaomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi wamletee nakala Ya iliyopeleka barua iliyopeleka orodha ya hayo majina, tume inasema yametoka CHADEMA, lakini vile vile nakala ya fomu namba 8D ya nani alisaini kipengele cha C kinachotaka katibu mkuu wa chama cha siasa athibitishe uteuzi wa hao watu. Kwa mpaka leo tume hawajajibu barua yetu, hawajaleta majibu, lakini ilikuwa sehemu mojawapo muhimu ili sasa tuweze kufungua jalada la uchunguzi kuhusu hiyo jinai ambayo iko kwenye eneo hilo. Lakini vile vile mlango mwingine wa kwenda mahakamani ni pamoja na kuangalia katiba. Ibara ya 68 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mbunge hataweza kutekeleza majukumu yake mpaka atakapokula kiapo mbele ya bunge. Kwa Kiingereza wamesema before the National Assembly, maana yake ni mbele ya bunge, sio kwenye ukumbi mwingine, sio kwenye maturubai, sio mahali pengine popote. Kwa hiyo tunaweza tukafungua shauri Mahakama Kuu kutaka tafsiri. Je, kiapo ambacho Spika Ndugai alifanya pale nje kiko halali kwa mujibu wa katiba yetu? Yeye spika anasema walibadilisha kanuni za bunge wakaruhusu spika kuapisha popote. Kanuni za bunge haziwezi kamwe zikawa juu ya katiba, kwa sababu kanuni ni zao la katiba. Katiba ibara ya 68 iko very clear, inaeleza wabunge wataapishwa wapi, na tafsiri ya bunge iko kwenye tafsiri kwamba bunge ni nini. Kwa hiyo wanasheria wanaendelea kufanyia kazi maeneo hayo ili kuona wafungue kesi za aina gani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.